Voulons l'adorer.
Tunapenda kumwabudu na mbele ya kuifanya, minapenda kusoma neno Musaburi, Zaburi 111.
Avant de le faire, j'aimerais lire une parole. Psaume 111. Ces paroles commencent par Alléluia.
Hii inaanza na Aleluya, verse 1.
Je louerai le Seigneur de tout mon cœur dans le cercle des gens
Mitasifu Bwana na moyo wangu wote mumukusanyiko ya bantu bakunyoloka na mu makutano.
les œuvres du Seigneur digne d'être sondées par
Matendo ya Bwana ni mkubwa, inastahili kuichimba kwa bote bale bekunaifurahia.
Ses actions sont glorieuses et magnifiques, et sa justice demeure éternelle.
Matendo yake ni ya mzuri na ya kushangaisha, na waki yake kuna dumu milele.
Il a conçu une mémoire de ses, un mémoire de ses merveilles.
Ye aliweka ukumbusho ya kushangaisha byake.
Miséricorde.
Bwana ni wa buluma na iko na shiriki kwa maumivu.
La continuation qui le craignent se souvient à jamais.
Aleta chakula kubali beko na mongopa, eko na kumbuka lote agano lake.
Il a fait connaître son à son peuple en lui donnant héritage
Alionesha utawalo yake kwa mataifa yake
les œuvres de ses mains.
kwa kuwapa urithi ya bantu mataifa.
Les œuvres sont la fidélité et la justice.
Matendo ya mikono yake ni uaminifu na uhaki.
Tous ses commandements sont
Maamri yake yote haibadilike,
établis pour toujours, pour l'éternité, publiés avec fidélité et droiture.
imewekwa kwa lote njuu ya milele, na alileta muaminifu na mkunyoloka.
Un rédempteur à son peuple, il a établi son alliance pour toujours.
Alituma ukombozi kwa taifa yake na aliweka agano yake kwa lote. Jina lake ni takatifu na kuogopesha.
Le commencement de la sagesse,
Boka ya Bwana njo mwanzo ya hekima
une bonne connaissance pour ceux qui la
na ni ufahamu mzuri kwa bale beko naitumikia.
demeure éternellement.
Utukufu yake kuna dumu milele.
Parole, levons-nous pour la prière.
Kufikia hapa naima sauti ya bei, tushimame njoo maombi.
Nous te remercions aussi pour cette
Bwana mwaminifu, tunakushukuru njoo wakati ya neema, wakati ya magharibi, vile tuliweza tena kupatana hapa muneno lako la utukufu la Yesu.
heure du soir, pour ce que nous pouvons à nouveau être rassemblés au glorieux nom de Jésus. Nous te prions de la profondeur de notre cœur.
Bwana, tunakomba kwa upana maro yetu, tunakupikia aksanti njuu ya kila mujiza ilolifanya, njuu tunaweza tu paka kusifu ma miujiza yako na vya kushangaisha vyako bilolitendea bako Bwana.
Remercions, Seigneur, ces miracles que tu as accomplis, car nous ne pouvons que glorifier les miracles et les prodiges que tu as pour le Seigneur. Tu as accompli des choses merveilleuses et des glorieuses
Bwana, ulifanya bintu vikubwa na vya utukufu mu manyakati yote, na ta mu manyakati yetu ulifanya bintu vikubwa bila tuwezi kusabu.
tous les temps. Et même dans notre temps, Seigneur, tu as fait des choses que nous ne pouvons et nous ne pouvons qu'en parler et témoigner de merveilles Seigneur, car ta grâce, Seigneur, et magnifique.
Tunaweza tu kuanza kusema pa ile mambo na kushuhudia vya kushangaisha vyako, kwa maana ni neema yako na uaminifu yako ulituonesha. Hiyo njo ikuna
Prendre et t'en distribuer. Nous te
inetusaidia na shetu tunaipata na tunaikabula.
préparer
Tunakupikia aksanti njoo kila chakula tutayarishia njoo wakati.
tout ce que tu nous as donné ces derniers jours,
Tunakupikia aksanti njoo yote ulitupa mwima siku ya mwisho.
aussi particulièrement pour le week-end dernier,
Bwana, tunakupikia aksanti zaidi zaidi njoo hii juma inaisha na njoo ile ujumba ya bei tulishikia kwa neno lako, kwa Roho yako Mtakatifu.
que nous avons entendu par ton Saint-Esprit. Nous te donnons honneur ce soir.
Tunakurudisha heshima na hii magharibi vile vile, njo kwa maana tunapatana njo kukuabudu, kuabudu jina lako la bei la bei, kukurudishia heshima na maksanti, na hii magharibi upate yote unastahili katikati yetu.
C'est pour cela que nous sommes rassemblés pour adorer ton honneur et remerciement. Encore à ce que au milieu de nous. Que tu nous bénisses richesse.
Bwana, utubariki na utele ya neema yako.
Ne pas Seigneur, bénis tous
Bwana, tunakuomba usituache. Bwana, bariki bote magharibi.
tout particulièrement tous ceux qui sont devenus
Tunakomba tena mupeke juu ya bale bote banachoka Bwana,
ceux qui sont affligés, Seigneur, un peu que tu aies pitié d'eux.
na bale bote banalemewa na bibaya. Bwana, ubasaidie, ubashikirie buluma.
Seigneur, tu attires encore à toi, Seigneur, doivent encore attirer Seigneur,
Bwana, uvute tena kwako bale bote banahitaji kuya kwako muima masaa ya mwisho, muima dakika mwisho tungariki hapa dunia.
ici sur la que tout ce soir aussi, que tu puisses t'occuper ou
Bwana, tukunakumbuka bote magharibi, upate kuangalia bote bale beko karibu na mbali zaidi mtaifa yako fashote beko bene kuzambalala.
partout nous confions
Bwana, tunakutolea abo. O Mungu, tunakuomba utufanye neema na utubariki na utele ya neema yako.
nous te prions de nous faire grâce, de nous bénir de la richesse de ta C'est
Njo maombi yangu mjina la Yesu, amen.
Le Seigneur est ma force
Bwana njo nguvu yangu,
et il est ma
enjo sifa yangu.
Le Seigneur est ma
Bwana enjo nguvu yangu,
et il est ma louange.
enjo sifa yangu.
Il est mon
Yeye ni wokovu yangu,
Il est mon salut.
yeye ni wokovu yangu.
Le Seigneur est ma
Bwana njo nguvu yangu
et ma louange.
na sifa yangu.
Le Seigneur est ma force
Bwana enjo nguvu yangu
et ma louange.
na sifa yangu.
Le Seigneur est ma
Bwana enjo nguvu yangu
et ma louange.
na sifa yangu.
Il est mon salut.
Ye ni wokovu yangu,
Il est mon salut.
ye ni wokovu yangu.
Le Seigneur est ma
Bwana ye njo nguvu yangu
et ma louange.
na sifa yangu. Amina.
Apprends-moi,
Unifundishe kuamini Bwana,
apprends-moi
unifundishe kuomba.
comme un enfant confiant.
Sa mtoto ule anatumaini, unifundishe kuomba.
Seigneur est mon
Woku Bwana wangu na Mungu wangu,
Tu sais, tu connais.
Unayua na unafahamu mahitaji yangu. Unifundishe kuamini Bwana, unifundishe kuomba,
Enseigne-moi. Enseigne-moi,
unifundishe kuamini Bwana,
enseigne-moi.
unifundishe kuomba.
Comme un enfant confiant.
Sa mtoto ule anatumaini, unifundishe kuomba.
Tu es mon Seigneur,
Uku Bwana wangu na Mungu wangu,
tu sais,
unayua na unafahamu mahuzuni yangu.
Enseigne-moi, Seigneur.
Unifundishe kuamini, unifundishe kuomba.
Enseigne-moi à implorer.
Amina.
Louange et remerciements au Seigneur.
Masifa maksanti kwa Bwana
Nous avons de pouvoir être ici.
njuu ya hii neema tukunayo ya kupatana njuu ya kuomba.
Du week-end dernier,
Ndugu Rusi alisema njuu ile ilifanyika ijuma ilipita,
dire de mai.
shibote tunaweza kusema mpaka vile wakati tunaikumbuka
Alors, tous nous avons plus envie de
bote atupende tena kusema, tunashikia tu paka vya kuomba.
Afin que nous puissions prier Dieu,
Njoo tuombe Mungu
que tout ce que nous écoutons,
yote ile tukunashikia tuipate,
recevons, qu'il puisse nous confirmer,
ayahakikishe, aitimize, aifanye.
exécuter, faire. Il envoie sa parole,
Ekunatuma neno lake, ekunatunza, ekunaleta maagizo,
et ensuite il utilise ceux qui l'écoutent.
kisha Ekunatumia bale bekunamushikia.
Et comme nous l'avons lu ici dans le psaume
Mpaka vile tulisoma hapa mu Psaume 111 ku verset yake 4,
verset 4, il a conçu un mémoire de ses merveilles.
Alitunga ukumbusho ya vya kushangaisha vyake. Bwana ni wa buluma na yeye kuna shiriki.
Il a donné la ceux qui
Verset 5, alileta chakula kwa bale beko na mongopa,
à jamais de son
ekuna kumbuka lote agano yake.
Il a fait son règne puissant
Mstari yake ya 6, alionesha utawala yake uwezo kwa taifa yake mukubapa urithi ya mataifa.
l'héritage. Nous savons tous
Tunayua shebote kusema Mungu alifanya malako kwa Abrahamu, na wakati ilitimizwa
il a exterminé sept
aliua mataifa saba, aliweka taifa yake mu nchi ya malako.
établi son peuple dans le pays de la promesse. Il a Abandonné, il a sacrifié tous les autres,
Aliacha babengine bote njuu aweke bake pafwashi yabo, anaenda kubaweka pa ile fwashi aba bengine balikuya na apate sa kubabariki.
les siens, établir. Nous ne pouvons pas demander
Hatuwezi kujiuliza juu ya nini Mungu alifanishia vile, juu ya nini alifanya kuba Morin, kuba Jebusien
Il a fait aux Amoréens, et tous ceux qui étaient.
na bale bote vile balikuya,
Il les a livrés
alibatoa
et a planté son peuple,
na aliweka taifa yake
ceux qui portaient.
bale balikuwa na malako.
Nous pourrions dire, n'a-t-il pas créé tous les hommes?
Tunaweza kusema shini Mungu njo aliumba bantu bote?
Ne les aime-t-il pas?
Mungu shanapenda bantu bote, japo yalisema mubauwe pasho buluma bote,
Il a dit, interdit. Et voilà qu'il n'était plus là.
na bote balikufwa, na taifa yake iyo ilizalana na balikuwa baraka.
Se répand, se multiplier et est devenu une Qui peut dire au Seigneur,
Nani anaweza kumuonesha Bwana si kunafanya nini? Nani
est-ce bien ainsi?
sema sikia hivi ni mzuri? Hakuna mtu.
Qui a connu les voies du Seigneur?
Nani aliwa manjia ya Bwana na ni nani alikuwa mshauri wake?
Nous voyons seulement que Dieu
Tunaona ya kwamba Mungu tu ye alitangulia kupanga bintu vyote, na yeye ndio kunaweka, alibipanga na bikunafika paka vile.
définit tout, fixé ainsi. 11 verset 5,
Psaume 115 verset 5, ali kabula chakula kwa bale beko na mongopa, na ye kuna kumbuka agano lake lote.
une alliance,
Mungu ashikufanya agano na ba Moréen na ba Egyptien, ba Girgasien na hii mataifa ingine, lakini agano yake aliifanya na Abraham, Isaac na Yakobo.
une alliance avec. C'était le peuple de l'alliance éternelle.
Bo njo balikuya taifa ya agano ya Mungu wa milele, na agano lake ni agano la milele juu ye ni Mungu wa milele, na taifa yake ni taifa juu ya milele, na hakuna kitu kinaweza kubadilisha ile.
Être Dieu ne peut changer. Tel est le règne de Dieu.
Lakini mpaka vile utawala ya Mungu iko na banasema verset 6 Psaume 111, alijulisha uwezo yake, utawala wake uwezo kwa taifa yake, ashikuionyesha kwa Misri au kwa mataifa mengine, lakini uwezo yake ya utawala yake ya uwezo alionyesha kwa taifa yake.
6 de son règne, il ne l'a pas fait son règne puissant.
Hii mimi nawazia na hiyo joi mambo kunafanyika kwa kanisa Agano Jipya. Nani anavumbula manjia ya Mungu? Nani unashikia bila unasema?
Laisse instruire.
Nani unachika bamfundishe?
Et si nous y réfléchissons,
Na kama tunafikiri ipo,
si nous réfléchissons au fait,
kama tunawaza kusema Mungu anikalaka paka na mabaki kunji ya bala ari chakula bale banamushikiaka.
toujours eu un règne élu. Et si nous faisons encore un pas de plus en
Na kama tunaangalia tena tukichofe kumbele kiloko mkuangalia
réalisant bon, enfin,
kusema na shi tunaweza kwa katikati ya bale
pour écouter ce qui
na tunaweza kushikia bile unasema.
en relation avec le week-end dernier,
Mambo ilifanyika ijume ilipita, bintu mingi sana biliningia mupana kabisa.
ne parle pas de la théorie,
Ndugu Branham ashikwanza kusema bule mkinwa, lakini alianza kusema kufuatana na maonjo na Mungu.
selon une expérience avec Dieu. Et nous pensons à la fois un écrit un
Na tukunakumbuka fwashila alisemaka mhubiri mkubwa sana kujulikana aliandikaka yule mazawadi ya Roho Mtakatifu, na mwingine alisoma ile kitabu, kisha alienda kumwona ule aliandika ile kitabu, anamuuliza, anasema sasa mambo yangu ni mimi napenda niwe mazawadi natumikaka je?
voir, je veux savoir. Et alors,
Na pale ule bwana alimujibu kile kitabu, anamujibu anasema ntuka nafadhaika hii bintu yote nshina nabyo mishi shibiyuwe mimi niliandika tu pa ile mambo.
je n'ai pas toutes ces choses.
Ni nani anakumbuka mwile mahubiri mule anasema vile?
Mais qu'en est-il?
Ndio sasa mi tasema nini weye na she tunaweza
Nous pouvons encore faire face que quelqu'un,
kufika pa mambo ile muntu moya anaweza kwenda kumwona ule muntu aliandika na ile kitabu na anamuuliza unyoneshe hivi bintu mazawadi kunatumika je, binatumikaka je?
cet homme, comment les choses fonctionnent.
Na atapata jibu, shitaweza, siwezi kuonesha kintu pa mambo, mimi niliandika tu.
Alors si nous parlons de
Sasa kumbi kama tu kunasema mambo ya huyu muntu au hapa bantu, ni kusema ni mambo ilifanyika mbali kabisa ya bahari, Lakini hatuna hapa njoo kusema yule ya aba bantu mbili.
c'est quelque part bien au-dessus de l'océan. Comme comparaison.
Mimi lileta tu njutu ya kulinganisha.
Que nous sommes une assemblée.
Kama tuko nasema tuko makutano ya maandiko na bantu kama banakuya, kumbi ni droit ya bale bantu bapate makutano ya maandiko, na pale tunaweza kuanguka pa maoso yetu pasho kusema kintu, kulalamika tu kwa Mungu, kusema Bwana,
Alors, le droit l'assemblée et sur notre face. Yes. Pas
tushivurukwe, tunatumaini na tunakuamini weye, tunaamini ya kwamba utafanya bintu vyote mzuri.
notre confiance en croyons tu feras toutes choses. J'ai lu ici dans Isaïe,
Milisoma pa mu Isaïe 55 verset 3, Isaïe 55 verset 3, munishikie mie na mkwe kwangu, mushikie
verset, prêtez-moi l'oreille, écoutez, afin que votre âme.
juu nafsi yenu iishi, kwa maana
Je veux conclure
mimi napenda kufanya na mweye agano ya milele
vous éternel pour réaliser les
juu nitimize malako ya neema yashokubadilika ile milimuonesha Daudi.
faits. Et puis la parole bien connue,
Kisha na hii sauti hii mnayua inajulikana mzuri mstari ya kiawita, kwa maana mawazo yangu haina njoo yenu
Ésaïe 54, car mes pensées ne sont pas vos pensées, ne sont pas mes
na manjia yenu haina njoo yangu manjia, ndivyo Bwana anasema.
le Seigneur. Verset 9.
Mstari ya 9,
Mais autant les cieux
paka vile mambingu iko yulu ya dunia, njo paka vile manjia yangu iko ya yulu ya manjia yenu na mawazo yangu iko yulu ya mawazo yenu.
sur la terre, autant mes voies au-dessus de vos voies. Verset 10.
Mstari ya 10, kwa maana paka vile mvula na neige ikuna shuka tokea mbingu na airudie bila kutimiza, bila dabor bila kwanza kulubanisha na kuleta mboleo pa dunia
De même, la pluie et la neige descendent des et ne retournent pas sans avoir fécondé et fait germer,
na kuteshisha michi
de sorte qu'elle puisse donner au semeur
munamuna ilete mbeko kwa mupandaji na mukate kwa ule kunakula.
il en est de même
Verset 11, jo paka vile na neno langu ikunatoka mkinwa yangu
qui sort de ma. Elle ne retourne pas,
ailuri yake bule kwangu,
mais seulement accomplit
ni paka kama inafanya inatimiza kile milipenda
et produit
na izale ifanye kinyewe miliitumia.
pour je l'ai. Arrêtons-nous sur ce verset.
Tushimame pai verse na pai mawazo
Par les prophètes.
kupitia banabii,
Et comme nous le savons très bien,
paka vile tunaiwa mzuri mupekee kupitia ndugu Branham.
pris des exemples tout à fait naturels,
Mungu alibeba mifano hii ya ulimwengu ili bantu tunaweza mzuri.
exemple sur la terre.
Mvule na nyeshaka pa dunia
Elle ne fait pas que mouiller et
yo ailobanishaki bule, lakini ikunaleta na mboleo, ikunatoshesha mbulungu kile kiku cha mafaa nju kimupe muchi, kimupe nguvu, mavitamini byakuria.
fertilise. Tire du sol pour donner de mouiller.
Kama ilikuwa ni kulobanisha bule haipashi kwenye.
Devient du sol.
Sasa ku kintu kile kikunatoka sasa mubulongo, ku kintu kile kinatoka mubulongo na mijiji ne kikuria, sauti ya Mungu ikuningia
Parole pénètre. Ne pas seulement de passer sur nous,
ayo aitubambe tu yuluyulu bule kisha kunaisha. Hapana, ikuni tuingia na ikunafanya mambo moya ile inetufanya she tunaanza kukomea na kuendelea mukiro. Jo kwa maana hii museme utamko kuzarisha, kuzalana, kuchipurisha, sema haiwezi kuluria kwangu hii neno kulubanisha na kuleta mboleo.
elle ne retourne pas. Fécond,
Haina bule kulubanisha na kuleta mboleo na kulubanisha na kuleta mboleo na kuchipurisha, kuoteshesha ile mbeko ilikuya mule.
féconder, que Dieu envoie. Et de la même
Njo kinye Mungu anatumiaka mvula, njo kinye Mungu anatumiaka mvula.
de ma parole
Njo paka vile anasema sasa kwa verset 11, sema njo paka vile na sauti yangu iko natoka mkinwa yangu, haitarudia bule kwangu, Lakini ni paka kama
à vide, mais seulement Elle a accompli ce que j'ai voulu
inafanya kile mimi nilipenda
et produit ce pourquoi
na kinazala kinyewe militowea miliisemea.
ce n'est pas toi qui veux quelque chose.
Amen. Haina wewe unapenda mambo mwa hivi na mimi sipende kintu.
Ce n'est pas toi qui as
Haina weye unafanya mambo fulani au mii, lakini ni neno la Mungu itafanya kiote kile Mungu alibeba mpango mapula yake, kile alitayarisha muneno lake, njo kile kitafika.
moi, parole tout décidé, déterminé, cela s'accomplit. Mais il faut bien qu'il y ait quelqu'un
Sasa inafai kukwembele muntu ule hii mambo itatimizia,
cela réalise
hii mambo inafanikia mwanani. Eske tunashikia
que il s'agit de nous,
kusema haina mambo yetu sheye, lakini mpaka vile maandiko takatifu inaisema ku verset 11, na ailurie bule kwangu ni paka kama ye neno hiyo neno inafanya inatimiza kile mimi nilipenda, na inatoa inonesha inatokelesha kinyewe miliitumia.
les Saintes Écritures pas avide cela est produit pour manifester pourquoi disons quelque chose.
Kama tunasema kintu moya,
Alors nous voulons par cela accomplir un
tukunapenda kutimiza mambo fulani, tukunatafuta
primaire pour manifester
kuonesha kile tunapenda mu mawazo yetu.
Dieu a fait la même chose.
Mungu alifanya mambo moya moya na tulielewa mzuri ijume lipita kusema njo mahubiri ya mwisho ya Mungu wetu, na hii mahubiri haiwezi kuluria sawa neno bule, sawa neno inafai mbele kulubanisha, inafai kuleta mboleo, inafai kuonesha na kutosha kile Mungu alipenda,
Nous avons bien compris qui s'agit des discours ne pas retourner produire, produire.
izale itoshe kinyewe Mungu aliitumia.
Dieu, oui,
Ndiyo tunaweza kusema sauti ya Mungu itafanya nini, itatoa nini?
doit réaliser
Bintu biote bilifanyika ni kwa neno, na bila neno hakuna kintu kiliweza kufanika.
rien
Biote tunaonaka bilifanikaka ni mambo kuma Hebreu 3. Tunaamini nasema ni sauti ya Mungu,
qui fait toutes choses.
hiyo ndio inaumba bintu biote.
Vous savez que Frère
Munayua kusema ndugu Branham alilinganisha, asema kubale beko nasema ni mazawadi ya Roho, bengine beko nasema ni matunda ya Roho.
raison. Il dit, on peut avoir à la fois l'un et l'autre
Unaweza kuwa na hiki au hiki, lakini alisema biote mbili abiene, lakini kuichika biote bile neno la Mungu inasema.
la parole de Dieu.
Kama tulielewa mzuri,
Que là où il y a un accord,
ni kusema ni paka pale peku kuichika sauti yote ya Mungu, ni pale roho ya Mungu italeta mazawadi ya Roho na matunda ya Roho.
les dons, cela va tout simplement de pair.
Ile binendaka pamoya.
D'un côté, on ne peut pas dire
Hawezi kusema niko na neno hatuna mafana hiki au na kile, ile haitakuwa hali ya mzuri.
et on a ceci, mais la bonne attitude est
Lakini hali ya mzuri ni hii, ni kuichika yote ile Mungu alileta
il l'a donné
mpaka vile anaileta neno pafuashiayo
à sa pour le but
na kifukuzio kinyewe aliitumia, na ibi bingine nabyo paka vile nabyo pafuashi yabyo, na ile kifukuzio ile nayo Mungu aliitayarishia.
assigné reste l'accent est mis sur la
Mukazo banaiweka pa hii tamko, neno ile kunatoka mkinwa yangu, neno ile ilitoka muyangu kinwa, hapana mkinwa ya muntu, lakini mkinwa ya Mungu Bwana.
bouche de Dieu. La parole de Dieu accomplira,
Na neno la Mungu itatimiza,
produira ce pourquoi
italeta, itatoa kinye Mungu aliitumia. Na tai ujumbe ya mwisho itaita ba mwisho kutoka, batashikia, batakuya, batainama chini ya mkono ya uwezo ya Mungu.
Quand le cantique a été chanté, nous avons été une bénédiction,
Wakati mwimbo tuliimba, kama tulikuwa baraka kwa bengine,
fait de moi une bénédiction.
Au unifanye nikwe baraka kwa bengine.
Toujours quelque chose, frères et sœurs,
Ni mambo banduku na badada ile tunapashi kwanza kufikiri kama Mungu anaweza kututumia njuu tukwe baraka kwa bengine.
ne pourrait pas nous bénédiction. Nous pouvons tous y croire,
Tunaweza shebote kuiamini juu na Mungu vyote vinawezekana.
car avec Dieu, ce dont nous pouvons rendre témoignage,
Ni pale njo tutashuhudia na njo ile pole kunasema mu 1 Corinthiens 13 mzuri,
tout aura une fin.
sema vyote vitakuwa na mwisho,
La connaissance,
ufahamu, mazawadi ya kiroho, vyote vitamalizika, lakini kintu moya ni kikamilifu.
une seule chose, dit ici dans 1 Corinthiens
Na banasema hapa mu 1 Corinthiens 13 kuanzia kumstari ya 8, mapendo haitaishaka,
ne finira jamais. Le don de prophétie,
zawadi ya unabii itaisha, kusema mulugha kutamalizika, ufahamu kusema kuyua kutamalizika.
le parler en langue aura une fin, car la connaissance est pas
Verset 9, kwa maana ufahamu yetu ni ya kipande
le don de prophétie.
na zawadi yetu ya unabii ni ya kipande.
Verset
Verset yake 10.
parfait,
Sasa pale kikamilifu kitakuya, pale hii ya kipande
ou le parfait.
ya shokwenea itaisha.
Quand
Mstari ya 11, wakati milikuwa mtoto milianza kusema sawa mtoto, milikuwa na akili ya butoto, milianza kuhukumu sawa mtoto.
je suis enfant,
Sasa wakati milikomea, minaacha ya bya butoto byote.
sur d'enfant. Maintenant, nous ne voyons,
Verset 12, kwa maana hapa sasa tukunaona mapicha ila tuone mzuri njuni mulikalashi, lakini pale tutaona uso kwa uso.
mais alors,
Hapa sasa niko na ufahamu ya kipande, lakini pale mitayua biote mpaka vile na mie bali niyuwaka.
j'ai été verset 13, maintenant, trois choses demeurent.
Verset 13 hapo, kumbi basi bitatu bikuna dumu: imani, tumaini na mapendo. Na kikubwa katika chaibi ni mapendo.
Nous voyons avec
Tunaona na upana kani na uaminifu kani huyu mtu wa Mungu alianza kuandika hapa, anitonesha
sincérité. Et ici, il nous montre avec un exemple très
na mfano ya wazi.
clair. Enfant,
Wakati milikuwa mtoto militenda, milifanya sawa mtoto.
agi, j'ai fait.
Kisha anasema tena, sema pala alikomea,
Que quand il est devenu grand, il s'est débarrassé
aliacha, alitupa mwikalio ya butoto, mtendo ya butoto.
puisse vraiment nous accorder la grâce.
Mungu atufanye kutunema hakika kwangu na kwa shebote,
Ce qu'il
tukuye kile anapenda na kile anapenda tukuye batoto ya Mungu babia kweli.
à travers lesquels
Kupitia bo anaweza kuishi maisha yake.
qui peuvent être des vases
Bantu bale banaweza kwa byombo vya utukufu yake.
des croyants,
Hapana tu tukwetu baaminifu, lakini kumwisho tupate
mais qu'à la fin, trouvions à l'action de Dieu
kuingia mukazi ya Mungu na ajifunule kwetu.
révélée. Tout est parfait.
Byote ni vya kipande, ufahamu na hivi vingine vyote ni vya kipande, bitapita.
Et
Lakini pale mkamilifu atakuya, hivi vya kipande vyote vitamalizika.
qui est parfait, est capable de
Mungu ye anaweza kufanya kikamilifu tokea kukia kipande.
nous lui faisons confiance.
She tunamwamini atamaliza kanisa yake kwa neema.
Il achèvera son église. Nous avons entendu beaucoup,
Tunashikia bintu vya mingi vya mingi sana, na mpaka vile tulisha kuisema
pas ajouter grand-chose.
hatuwezi kuongeza vya mingi.
C'est simplement puissant.
Ni ya uwezo sana, ni ya upana sana sana.
Presque dire,
Tunaweza hata kusema ile Mungu akunatuomba, lakini Mungu mwenyewe ekunetupa vyote bila kunatuomba.
il demande. Lui-même nous donne. Nous d'abord le chercher.
Kama tulipashi kwenda kubitafuta, au kwenda kubitafuta, hatupashi kubiweza. Tulipashi kwenda kubipata wapi na tutafanya nabyo nini? Lakini yeye kunaleta vyote. Kama anasema munapashi kuzalikwa mara ya pili, yeye mwenyewe anaumba maisha mapya ndani yako na ndani yangu.
Moi qui baptise
Na pale anasema ni mimi ndio nabatiza na Roho Mtakatifu na moto, ndiyo ni yeye ndiye kunaifanya.
dit
Na wakati anasema mimi nijitakasa juu yenu, juu na boba takaswe ndani ya kweli.
qu'il soit sanctifié salut.
Wokovu na ukombozi unatokea kwa Bwana. Tunapashi kumwamini bila kutenka,
Qu'il est capable
na tukiwa kwamba ye anaweza kuongoza, anaweza kututembesha, anaweza kubariki mpaka Samueli wakati na taifa ya agano
de l'Ancien Testament.
ba mwagano la kale.
C'est ce qu'il fait
Njo ile kunafanya na kanisa ya Agano Jipya,
de la Nouvelle Alliance.
kanisa ya Agano Jipya.
De la fin
Na tunamini sema mwisho itafuatana na vile mwanzo ilikuyaka na itafika. Kwangu mie unamwomba Mungu roho yenu kuyala na mawazo takatifu, ni kuyala na imani na mapendo.
pleine de dit oui,
Roho ile kunasema ndio neno lote la Mungu na inambatana na kila neno la Mungu, juu roho ya Mungu ipate kutenda.
l'Esprit de Dieu. Et nous l'avons très souvent entendu.
Na tunaishikia mara mingi aina masauti ya mingi ile tukunamini, pengine ni ile moya tu ila tuamini,
Que nous, peut-être celle qui manque
pengine niyo njo inapusa kuile muyololo. Na kama Bwana anaweza kutufanya neema, tuambatane na neno lake, tuambatane na roho yake na yote lalisema pale, kutaka kuzuri kwa Mungu kutakuya yulu yetu na atatubariki.
ce qu'il a dit, le bon plaisir, il a livré les nations,
Alitoa mataifa na alibariki taifa yake, alibakinga na alisema ula ni mibamba anagusa ni kamuricho yangu hapa pa dunia.
il a préservé, tous nés dans ce monde.
Bote balizalikwa pamoya mwi dunia, bote balianza kuishi mnamna ya pamoya, lakini kwa Mungu ye kulikuwa mwito, kulikuwa balarita uchakuzi, kulikuwa bila mbali Mungu alikuwa shakutayarishia,
Vivaient tous, une vocation. Et Dieu,
bila Mungu alikuwa shakutayarishia mbeko ya Abraham, na Mungu alibabariki. Na njo paka vile na leo kunafanyika na taifa ya Mungu. Amina.
tout le monde,
Kama unaangalia mudunia, bantu bote balizalikuwa ni pamba pamoya.
en tentant
Mara ngapi tulikalaka tunashikia tukiata madini ingine,
que deviendront donc ceux-là et ceux-là.
ababo ni nini batakwaka batakuyaka nini batakuyaka nini, shatuwezi kufazaika juu ya ile
C'est nous qui avons écouté
susi ni sheba letulishikia sauti ya Mungu.
jugera
Bwana hata hukumu munamuna ya waki, atayua bantu balipasha kufanyaka nini kama balishikiaka hii Injili.
s'il est cette chose.
Mungu anayo mambo yote na hakuna muntu anahitaji kumuonesha kintu fulani.
Dire
Ile kuna konte ni apate kutusaidia mbya kweli, we na mi shebote taifa yake, na njo ile itafika.
véritablement
Anaweza na ataifanya.
dans Ésaïe 55,
Na alisema Mweza 55 verset 11, sauti ilitoka myangu kinu haitarudia kwangu bule
sorti de ma bouche, tournera sans avoir
bila kutenda,
produit, je n'ai
kutoa kinyewe ambayo militumia na kufanya kile militaka.
accompli ce que j'ai voulu. Que Dieu s'accomplira
Mapenzi ya Mungu itafanika, itatimizwa pa dunia mpaka vile kunatimizwa mumbingu.
qui a été prononcé à la fin,
Neno la Mungu ile ilisemewa sasa kumwisho haitarudia bule, itarudia na bibi harusi ula aliitwa kutoka, na itazala kinyewe ambayo Mungu aliitumia.
ne reviendra avec appelé à sortir, produira. Pouvons fermement nous y
Tunaweza kushimamia pale, na ile ni msingi pale, hakika tunaweza kushimamia.
fondement sur
Mungu apate kutubariki, atupe nguvu muimani.
quand nous allons prier,
Sasa hapa pale tutaomba, tuombe mkifupi, lakini muimani, lakini Mungu apate kutushikia na atubariki.
mais dans la foi,
Amina.
fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu, tunakupigia kisanti tena mara nyingine njoo masauti ya bei tunatokea mkushikia.
Nous avons pu entendre. Que ce que tu as décidé, Seigneur,
Bwana, tunayua kwamba kile kamata mpango wa kutenda utaifanya.
nous te remercions du fond de notre cœur.
Bwana, tunakushukuru kwa upana maro yetu, vile tunaweza kuona bintu bile ulitimiza na bile binabakia vya kufanya.
Nous pouvons déjà ce que tu as accompli. Reste encore à faire, tu accompliras aussi.
Bwana, utebitimiza Bwana mwakati yako Bwana.
Seigneur, ton temps. Que le remerciement soit rendu.
Mashukuru na ibada ikuelekee Bwana.
Nous ne sommes pas non plus ici notre propre choix.
Hatuna hapa njushijo tulipenda, lakini ni wewe ulitwita pa manjina yetu na tuku taifa yako, ndio ulifanya agano nasi vile vile Bwana.
Appelé par nos noms, qui t'appartient. Tu as fait alliance avec Et c'est ainsi que nous t'en aussi gloire.
Njo kwa maana tunakushukuru tena magharibi, tunakuabudu katikati yetu na kupitia aksanti vile ulitukumbuka na vile unatuangaikia na buloma ya mingi na bubaba.
Au milieu de nous, de nous et continue à prendre soin de nous avec miséricorde.
Oh, tutashindwa kusifu je kusifu jina lako takatifu?
Te louer,
Njoo kunasi na tuku taifa yako, pokea ibada, pokea utukufu, sifa mujina la Yesu.
reçois
Amina, amina.
Père céleste,
Baba aliye juu, mimi nakupitia kisanti na moyo wote
de tout cœur, de nous avoir amenés au seuil.
vile unatufikisha pale kunafanishia kazi yako,
Tu nous as conduits sur les chemins profonds.
ulitongoza mumanja upana ya unyenyekevu ya kujivula,
Faire boire
unetunuishwa kikombe
une coupe qui était mélangée avec du vinaigre et
kene kuchanga vinegre na fiel.
Mais Seigneur, nous avons dit,
Lakini Bwana, japo tulisema tuko na kiu na tunakupikia aksanti na moyo wetu wote, vile
nous avons soif et nous te remercions que tu as fait la sortie,
unaita kutoka na vile
tu as un but
uko na kifukuzio na mambo
pour tout
juu ya bote na kwa bote.
chacun.
Bwana mpendwa, tunashikia sauti yako juu ya wakati ilitoka muyako kinwa, na itafanya kinyewe na itatoa kinyewe ambayo uliitumia na kile ulitaka mbele ya kuumba dunia.
C'est ta parole est sortie de ta bouche. Se produira et produira voulu du monde.
O, aksanti vile tukunaishi kumwisho wakati ya neema, mu wakati ya utukufu ya bari ya wokovu ya ulimwengu.
Vive à la fin
Na mimi nakupikia aksanti njuu ya utele ya kulurishwa kwa vyote, juu ya kuhakikisha kwa neno lako mu mambo yote. Hakuna neno yako hata moya itabakia yasho kutimizwa.
la même bouche.
Kinwa moya moya kile kilisema njoo wokovu, kilisema na matunzo, kilisema tena na kutoka mbutumwa na kutayarishwa na biote. Bwana, nakupikia aksanti, uisha kufanya bintu vikubwa na utendelea na kutenda.
Tu as fait grande chose.
Tunakupikia aksanti njoo uwezo wa damu yako, njoo uwezo wa neno lako na njoo ya roho yako.
De ton esprit. Et ton chemin manifeste, accompli par ta parole,
Tembea nasi, hakikisha timiza kwa neno lako na kwa roho yako yote ulikamata mpango wa kufanya.
destinée de
Haina kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu.
Dieu. Nous nous tenons ici,
Na tunashimama hapa mbele za uso yako, tunaamini ya kwamba kwa neno lako na kwa roho yako
ton esprit, dans ton église, chacun,
mukanisa yako na mwa kila mmoja utatenda na utafanya kile we Mungu litayarisha kufanya.
tu agiras, conduiras prévu de adoration à ton nom.
Ibada mujina lako ndio tunakuletea tena mahitaji.
Nous t'apportons aussi.
Mungu mwaminifu, unayua bantu,
Tu sais, connais la détresse,
unayua mangaiko mulebeko, unayua vile banashindwa na udhaifu yabo.
tu vois leur impuissance.
Bwana, mili onja moyo wangu, munafsi yangu na moroho yangu.
Je l'ai expérimenté dans un homme puissant et
Namna kani muntu anekalake kuna shinda na dhaifu, lakini woku sawasawa.
tu es le même. Le Dieu d'Abraham,
Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaki, Mungu wa Yakobo, El Shaddai,
Shaddai, Sur la poitrine duquel
Mungu ule pakilari ambao tunaweza kwenda kula na kupata nguvu vile vile. Mpendwa Bwana, kukintu muwe kilonisha kufanya
que tu as déjà fait en toi,
imani kamilifu kwako na muneno lako na tumaini kamilifu kwako we juu kwa neno lako na kwa neno kwa roho yako upate kufanya na kutimiza kinyewe ambayo uliitumia juu ya bibi wako harusi wote, mwito ya kutoka kutayarishwa na kumaliza, utafanya yote hii kwa neno lako ile ilitoka muyako kinwa, ile iliangukia maro yetu, na ile balilobanisha na balipa mboleo na inachipuka inaota.
confiance totale qu'il a pour ton épouse ta parole qui est sortie nos cœurs, Seigneur, nous n'ayons plus à crier comme
Oh, saa ifike imule tushanze kulalamika sawa bale ba pretre ya Baal, lakini tukusumburishe paka vile rafiki anasumburishaga rafiki yake, na upate kutujibu. Mpendwa Bwana, tunakupikia aksanti njoo mfano na yote hii ulitutendea mkizazi. Haikukwe maombi ya kulalamika, lakini ilikuwa ni Bwana alikuwa pale, alihakikisha neno lake kwa malama na mamiujiza ya kuachana.
bien-aimé Seigneur, toujours confirmer ta
Mpendwa Bwana, unaweza pa kuhakikisha neno lako ni neno lako, na tunakomba utubebe, unibebe, beba banduku yangu bale bengunatumika bengunahubiri juu tukuamini pasho vya kutoshamo,
prendre aussi dans la puissions puisse devenir
na imani ipate kwa ushindi ile nesha kuuhina dunia.
déjà triomphe. Mais à Golgotha, glorieusement vaincu.
Mupendwa Bwana, ku Golgota uliwina mutukufu.
Alléluia.
Amen, haleluya. Bwana, mimi nakupikia aksanti. Ulalamika bule bushiku ya lukufa kwako, usema yote unatimiza. Sasa tunaweza kuimba kwamba asubuhi ya milele unalamuka njuu yetu, na kupikia aksanti vile vile njoo magharibi, na kupikia aksanti njoo juma ilipita.
Éternel,
Bwana, tukusawa bale bengariki beunalota.
comme des rêveurs. Comment se fait-il
Inawezekana je she tushikie, tunaamini, tunapokelea je njuu ya nini ulitusumbulisha she?
nous
O Mungu, na tunakumbuka Muisa banduku yetu bote na badada yetu bote.
nous nous souvenons, tous nos frères, mais Seigneur, tends ton bras,
Mupendwa Bwana, nyolosha mkono yako, sema sauti yako, roho yako ikwe pabale bote basha kwa mali yako balikombolewa kwa damu.
fais retentir ta parole, que ton esprit vienne sur tous ceux qui rachetés, réclame-nous
O, utuhitaji ubaite ita bote na weka mwisho kwa mara moja ku kazi ya shetani ashikwe na lali hata moya petu na upate kujitukuza. O Bwana, utubarikishe bote, utupe uhuru ya Roho Mtakatifu, na kwa yote tunaweza kuanzia leo kukushukuru vile ulifanya bintu vyote mzuri.
bénis-nous tous. Nous pouvons dès aujourd'hui que l'adoration te soit
Ibada ikuelekee, neno lako itafanya na itazala, itaonesha yote ile ulitayarisha na ile ulitaka.
parole produira tu as volonté soit faite,
Mapenzi yako ifanike muyangu maisha na kupitia mie, mapenzi yako ifanike mutaifa yako yote, kanisa yako yote, fashi yote, mumainchi yote, pa dunia yote mzima.
volonté soit faite, tout ton peuple, tout pays,
O Mungu, kwako we sifa, heshima, utukufu, ibada mujina ili kuyula majina yote inakuwa ya bei kwetu, mujina la Yesu Kristo Bwana wetu.
précieux,
Amina.